Wangamia ila naranae ukisikia pwa pwa tsunami mimi nala topera bwawa. Oh, ukishingo mikansifia katikati kitonga wese navokanyagia amenifika hapa na fia kwake na kamba kanifunga funga sibaki si chochote kwenye mwili wake akipunga na punga punga mama we.
Asante sana DJ Duli, kamati ya DJ wangu wa ukweli. Wananiita MC Bashasha, mtoto na bashasha zangu. Nakwambia hivi, ugomvi sijazoea, ila ukinizingua tunazinguana. Naomba sasa maharusi wangu muweze kuketi ili tuendelee na ratiba. DJ Duri, naomba wasindikize maharusi wetu.
Tazama umri wangu, hifadhi busara zangu, chukua na hisa yangu, keki si mariki tu mwanangu,
Kamatia DJ wangu, kamatia. Naomba sasa walioandaliwa kwa ajili ya keki wajiandae. Tukio linalofuata hapa ni kuvishana pete. Batani, naomba uwajibike kutuletea pete zetu. DJ, mlete Batani.
Sheba, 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 sheba.
DJ. Haya sasa, ndugu wageni waalikwa, naomba mukae vizuri kabisa kushuhudia Pesa akimvisha pete mkewe Mtamu. Piga kelele kwa Mtamu wake. Haya, Pesa, Pesa, naomba unyanyuke, mtu na mapesa yako, naomba unyanyuke ili umvishe pete mkeo Mtamu. Naomba mnyanyuke maharusi wangu. Piga kelele kwa maharusi wangu. Hapa nachezea mahaba mahabati. Wewe ndo tamu bwana, mtoto Remi. Kusha DJ wangu wewe.
Sheba, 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 sheba.
Haya, wageni waalikwa, naomba mkae. DJ kamatia. Haya sasa, wageni waalikwa, watu wote naomba muangalie macho yenu mbele, mita 100. Wewe kama tupo jeshini, tuangalie Mtamu anavovishwa pete na mumewe Pesa. Piga kelele kwa pesa yake. Haya ndugu Pesa, naomba uchukue pete na umvishe mkeo Mtamu. Mtamu, Mtamu mwenye utamu wake, naomba unyoshe mkono wako ili upokee pete kutoka kwa mumeo Pesa. Kupendana raha jamani, waambie pigeni kelele. Twende kazi Pesa, twende kazi Pesa mwenye mapesa yake.
Mimi nimepokea agizo tu. Na haya yote ni mipango ya mjomba wako. Sasa mimi sijaona eneo linalonihusu mpaka unaweza kusema nimekudhalilisha. Isitoshe mimi siwezi kufanya vitu kama vile.
Sasa mimi nifanyaje hapa ili kuondoa hii aibu?
Usiongee hivyo mke wangu. Uling'ang'ania kutaka jamii ya kwenu ishuhudie ndoa yako, ili ione furaha yako. Na haya ndio matokeo ya furaha yao dhidi yako.
Naomba unisamehe Pesa.
Wewe unafikiri huku tungeoana tu? Alafu sherehe tungeenda kufanyia LP Media Hotel. Yangetokea yote haya.
Unajua huku kuna mambo ya ajabu sana. Eh? Ni nini hiki kinachoendelea hapa?
Ufala na haya mambo ya kuaibishana. Watu wanaleta zama za kishamba bwana.
Hivi sijawahi kuona, ndio kwanza naona. Eh? Unaleta vitu vingine, wanakupa vingine. Huu si ushamba huu wa hali ya juu.
Nyinyi sikilizeni. Hivi vitu ni vitu vya kawaida sana kwa hapa kijijini. Eh? Wala sio mambo ya kishirikina kama nyinyi mnavyodhani. Hebu acheni hayo mambo ya kishirikina kishirikina. Muda wote. Mmekaa hapa mnawaza mambo ya kishirikina shirikina.
Unamuelewa?
Mlembo. Twende huko. Twende mama.
Unajua naona masiala masiala. Wewe unatoa vitu vingine, unapewa vingine. Unamaanisha kitu gani?
Shikamoo.
We Mtamu.
Wewe si umekuja kufunga ndoa na kufanya sherehe? Na jambo likisha si unakaa fungate.
Ndio.
Sasa mbona unazurura hata siku haijaisha?
Naenda kwa mjomba.
Mume wako kafa. Sasa rudi kamchukue ndio muende wote. Haya, rudi haraka. Hakuna sababu ya wewe kuondoka kwa mashaka. Hayo ni maagizo yangu. Sirudi.
Hebu nenda kamwangalie kwanza.
Kulikoni tena?
Ndoto tu imenishangaza.
Ina maana ulilala?
Sikufikia hata hatua ya kulala.
Mbona nitisha hivi Mtamu? Hivi unajua huku ni kwenu?
Naomba nisamehe mume wangu.
Mimi nikushauri. Tutafute chumba tulale huku huku turudi asubuhi.
Kwani shida yako nini? Mbona una haraka hivyo wakati nakwambia tutamaliza mjini?
Vizuri penzi kuzaliwa kwanza, alafu kuishi ni majaliwa.
Ndio lishazaliwa hapa.
Kuzaliwa gani huko? Eh? Bila furaha rasmi au uzinduzi wa kipimo?
Kipimo cha nini?
Cha kukumiliki au kunimiliki kikangoni.
Mbona mimi naona wewe mwepesi tu kwangu.
Ndio mimi nataka tupime sasa tuone.
Hebu tuache hayo. Muulize huyo.
Dada samani.
Bila samani.
Habari yako?
Njema tu.
Hapa wapi wana pasha pasha kidogo?
Oh, unaulizia ngumu ngumu kidogo.
Ndio maana yake. Baadaye basi.
Haya, usisahau kuniletea hizo bia basi.
Haina shida.
Ingawa wewe unafanya mambo kuwa mengi.
Sheba, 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 sheba.
Mtamu, twende.
Vipi? Kuna tatizo?
Hapana.
Lakini wewe anapajua, kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu wa kumuhimiza.
Mimi niliolewa na mwanaume ambaye sijampenda wala hatuendani hata kwa umri. Hivyo niliishi mashaka mpaka Mwenyezi Mungu alivyotutenganisha.
Ah. Kwa hiyo kafa au?
Ndio maana niko pekee kwenye ulimwengu wa kimwili.
Kwa unavyoona wewe, mimi na wewe tunaendana
sana. Kwanza mkakaatu mpole na unapenda ucheshi. Mwanamke kuwa na wewe ni kuitafuta furaha ya kudumu.
Unasema kweli au?
Sasa je?
Sasa agiza kama hizo tano. Kama hizo agiza tano, alafu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Huenda nikawa mumeo na hilo swala tukalimaliza huku huku.
Sawa.
Keki simariki tu mwanangu, agenda ulole mwali. Sheba, sheba.
Vipi, nikuagizie au?
Uagize wapi?
Sio kwa watu wanapokwenda.
Sasa wewe furaha yako hapo iko wapi? Eh? Mpaka inayokufanya wewe ufurahie.
Furaha ni pesa kumuoa Mtamu. Au wewe unataka furaha ipi?
Wewe kweli hamna kitu rafiki yangu. Shughuli ishaharibika kule. Wewe unahangaika na mapombe hayo.
Iliyoharibika ni ya wanadamu. Ya Mungu ishakamilika. Kwa hiyo furaha ni sehemu iliyotuleta huku. Aya, na wewe Pakanya nikuagizie au unaungana na Katambuga kuumia baada ya shughuli ya kidunia kuharibika?
Usijali, wewe endelea tu.
Odi, odi, odi. Mzee Mbinga.
Kamroge kwa mahaba, si makombe na hirizi. Kamfunge maktaba, awe wako razizi. Mkumbate awe zoba, nyakati za usingizi. Ili zikipita saba, ndoa iwe amezi. Tizama umri wangu, ae, ae, genda ulole mwali. Hifadhi busara zangu, ae, ae, genda ulole mwali. Chukua na isa yangu, ae, ae, genda ulole mwali. Keki simariki tu mwanangu, ae, ae, genda ulole mwali. Sheba, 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 sheba. Sheba, sheba, sheba.